Haya, okay. Asanteni sana. Watu hawajanizoea kuwa na kofia. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027. Before niongee hii jambo naenda kuongea, nimekaa chini nikaona kwamba sababu muda imeyoyoma na watu wangu, ninaomba wale ambao wananifuatilia, naenda kusimama MCA nyumbani na najipanga Disemba nikuwe nahamia nyumbani kutengeneza ground. So nimekuja nika realize nataka niende Equity Bank nifungue paybill, mnisaidie pesa ya kununua sufuria za kupikia wale wageni ambao watakuwa wananitembelea, sababu kwa mwanasiasa ukikuja lazima watataka kujua wakule mchele, wakunywe kachai, ndio pia ukiwa na kitu kidogo umpatie aende. So ningeomba masapota wangu, sababu niko na budget ya sufuria karibu 90,000. Au nataka sufuria kubwa, zile sufuria kubwa, sufuria tano, na budget yangu inatembelea kwa 90 to 100. So ninaomba before nitoe namba, wale ambao wanataka kunisupport tafadhali kwa 0729362499. Hiyo ndio support utakuwa unanipea, sababu mimi ni kijana ambaye najituma na naenda kusimama kitu nyumbani. Watu wangu wa Marekani na hapa Kenya mnisupport. Hapo nimetoka. Nataka niongelee kitu fulani ambayo imekuwa imeleta shida kwa social media. Najua mimi ni mchanganuzi wa siasa, although sijakuwa kwa siasa for long. I think nimekuwa kwa siasa kujulikana, niko na 3 years kama nimejulikana hii Kenya, lakini kuwa kwa siasa nimekuwa kwa siasa sana kule nyumbani, zile siasa za local na pia kupigia baba Raila Odinga upato kule nyumbani wakati nilikuwa nyumbani. Nimeona Uhuru Kenyatta, lazima tuelezane ukweli, na ukweli huwa unajitenga na uongo. Na mimi kama Nuru Okanga niliona jana Uhuru Kenyatta ama juzi Uhuru ameita watu wakaongea wakaongea wakaongea, wakasema ya kwamba yeye Raila Odinga akitoka kwa serikali wako tayari kumuunga mkono. Kumaanisha ile kitu nilikuwa naongea hapa Jacaranda kila siku ya kwamba yule mtu ambaye alichangia tukalose kiti ya president ni Uhuru Kenyatta. Alikuwa anaenjoy Raila Odinga, kumbe hakuwa amesupport Raila Odinga hii 2020 2022 alikuwa na blackmail Raila Odinga. Saa hii ndiye ameona ati Raila Odinga atoke kwa government wakuje wamsupport. Mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta, ulikuwa president kwa power na hata dunia mzima ilishangaa, dunia mzima ilishangaa, sitting president ameondozi mtu, uliondoza Raila Odinga na Raila Odinga alikuwa na numbers, si kama wewe ile wakati Moi alikuondoza au kwa umejulikana, hata huku unajua kufunga koti, hata huku unajua ukikuwa president utarani aje nchi, bado ulikuwa mchanga. Ndio Wakikuyu wote wakaamua wakapigia Kibaki. Lakini wewe kama Uhuru Kenyatta ulikuwa president for 10 years, ulikuwa na CS, ulikuwa na interior zote, usalama wote ilikuwa kwa mikono yako, ukasupport Raila Odinga na Raila Odinga akashindwa. Utatumia mbinu gani saa hii? Unadanganya Wakenya ati Raila Odinga unataka mumuunge mkono. Mimi sipendi Ruto, na nikisema hivi sisemi ya kwamba Raila Odinga aendelee kukaa huko, ni kubaya, ground ni mbaya. Sisemi ya kwamba Raila Odinga aendelee kukaa huko. Wewe kama Uhuru Kenyatta kweli mnapenda democracy na mnasema mumeona mnataka kuunga mtu mkono, ita Gachagua, mkae pamoja, muongee, mshike Natembeya mkono, muondoze Natembeya kuwa president wa hii nchi, kwa sababu pia nyinyi, Raila Odinga alisema Kibaki tosha, Jaramogi Oginga akasema Kenyatta tosha. We nyinyi pia hizo familia nyinyi, kwa sababu Uhuru Kenyatta uko na sauti kule Mount Kenya, Gachagua ako na sauti Mount Kenya, na kijana yetu George Natembeya ako na sauti kule Western.
Inafaa muitane kama mnataka kurudisha mkono Baba Raila Odinga kuja kuwe kama advice. Lakini hii mambo ya Uhuru Kenyatta kukaa mahali na mnaongea lugha, mnaongea lugha, mnaongea, mnapanga, mnapanga, mkishapanga kuongea lugha mkimaliza, alafu mnatokea kwa media mnasema ya kwamba ati sasa imefika time ati Raila Odinga atoke kwa serikali mkuje mmuunge mkono. Mimi nataka niulize Uhuru Kenyatta, 202 hii election ambayo imeisha, yule mtu uliunga mkono kwani hakuwa Raila Odinga ama alikuwa shetani? Saa hii sasa ndio mmeona mnataka muunge Raila Odinga mkono. Mimi nataka niambie Uhuru, na mimi sikuangi rahisi kushambulia upinzani kwa sababu mimi niko upinzani. Nataka niambie Uhuru, wewe ulisupport Raila Odinga na Ruto akatupita katikati. Wacha kudanganya ati saa hii unaweza support Raila Odinga kuwe president. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo ya mchana. Hiyo ni uongo ya mchana na mimi nakataa. Nyinyi ongeeni tu lugha, mkishaongea lugha mkuje pamoja. Sisi tunataka Wakikuyu kama ni wanapenda amani kwa hii nchi. Mimi kama Nuru Okanga, HATUTAKI Mkikuyu atoe deputy president na HATUTAKI Mkikuyu asimame president. Tunataka unge mtu mkono. Tunataka muunge mtu mkono. Kama ni George Natembeya, akuwe George Natembeya. Kama ni Matiang'i ndugu yetu kutoka Kisii, akuwe ni Matiang'i. Kama ni Kalonzo ambaye ametembea na Raila for long, akuwe Kalonzo. Lakini the more tutaona mko na interest ya kutoa deputy president, and the more sisi kabila zingine tutaona nyinyi wa Kikuyu mmekuwa kwa power for long na mjaridhika. Tunataka ile suluhisho mkuje nayo, msupport mtu mwingine. So Uhuru Kenyatta, wewe ni former president. Hiyo matamshi ulitoa jana inaonyesha 202 haukusupport Raila Odinga 100 kwa 100. Wewe ulisupport Ruto 80%, ukasupport Raila 20%. Na 80% ikasucceed, 20% ikafail. Huwezi kuja kutuambia saa hii ati sasa ndio imefika wakati Raila akitoka kwa serikali ndio kuju. Raila atatoka kwa serikali, tunajua atatoka kwa sababu hata yeye anajua ground sio mzuri. Ground sio mzuri. Na mimi naambianga Raila Odinga, afadhali yule rafiki ambaye anakuambia ukweli kuliko yule rafiki anakudanganya, anakupotezanga njia. Mimi Raila Odinga ni rafiki yangu. Mimi natembea kwa ground, naambia baba leo hii ground ni mbaya. Hata Western, huko Western ni mbaya. Kwanza Busia wanapiga tu kidole kwa ingine, wanangojea ile election ambayo inakuja, wanangoja tu. Mimi naambia baba, kutaka kujiokoa mapema, utengeneze chama yako kuwa strong, toka kwa serikali mapema. Unaona Sifuna anaongea, wanampiga. Wanasema ati Sifuna sio chama, ati sijui Sifuna. Sifuna anaongea kwa sababu amebeba Waluhya hapo wako ODM. Hata mimi niko ODM kwa sababu ya Sifuna. Na nimeona mnapiga tu Sifuna. Mnasema ati Waluhya hawajui kujipanga. Ati sisi Waluhya ni number 1 na lazima heshima ipatikane. Tunataka tuone raundi hii kama number 1 anaunga number 3 ama number 3 ndiye anakuja kututafuta. Raundi hii mimi naambia baba, sio kawaida venye ulikuwa unafikiria huko nyuma. Kizazi ya saa hii imekataa. Ukiangalia mtu kama Caleb Amisi anaongea mambo ya Mluhya, Sifuna anaongea mambo ya Mluhya, Natembeya anaongea mambo ya Mluhya. So mimi nataka niambie, mimi naambianga Raila Odinga ukweli for free. For free. Mimi siwezi, mimi nikiongea hivi kuna mtu pale kwa kona anasema ati mimi nachukia baba, ati mimi na lecture baba. Mimi hakuna siku na lecture baba. Namwambia ukweli ya kwamba Busia, Kakamega, Vihiga, Kosoto kwenyewe wamesema kama tutaendelea, kama hii mtindo itaendelea Sifuna kutusiwa na ako ODM, basi pia hao wanajitoa kwa ODM watengeneze chama yetu kule Western, na nyumba yetu lazima itaimarika. Mimi hiyo ndio nahakikishia Wakenya. Venye mimi niko Western, tuko na George Natembeya, tuko na Caleb Amisi na tuko na Sifuna. My friend, lazima hiyo nyumba ikuwe intact. So mimi naambia baba, tafadhali, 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 before 2027 ukuwe umejitoa kwa hii serikali. Na mimi watu wananitusi, wengi wanaingia kwa social media wakinitusi, lakini kwa hii bunge ya Jacaranda hii, mimi ndio niko na akili peke yangu.
Na mnajua zile vitu mimi nafanya nyumbani. Nikipata kitu kidogo naenda nyumbani. Nikipata kidogo naenda nyumbani. Mimi si mtu wa kupata pesa nianze kukula na malaya. Natengeneza future ya watoto wangu kesho. Nataka watoto wangu wasome. Kama mimi sikusoma, watoto wasome. Na kwa hii bunge wale watu ambao tuko kwa siasa na wao wengi wako na roho mbaya, hawataki kuona mimi nikisucceed. Hawataki, hiyo ndio hawataki. Hawataki kabisa. Kuna mkora mwingine kule anaitwa Gaucho, mwizi. Yule wa Landimawe. Mnasema watu wanakuja wananiambia ati unajua ati Raila asipokushika mkono wewe utaanguka, ati utaisha. Mimi nauliza, Raila Odinga alishika Gaucho mkono Landimawe. Gaucho alipita. Gaucho alipita. Akili ya mtu ndio inapeanga mtu uongozi. Wale watu wa Kholera Ward ndio wataamua Nuru Okanga akuwe MCA ama Nuru Okanga asikuwe MCA. Gaucho alishikwa na Raila Odinga mkono mara mbili kama anaanguka. Sasa wewe ni mtu goons. Watu wa Landimawe wamejua Gaucho kama mtu mwizi goons. Hawamjui kama kiongozi. The more na package message yake and the more watu wanaona Gaucho ni goons. Mimi siwezi kuwa na akili kama ya Gaucho. Anaingia kwa social media anatusi Sifuna, sijui anaambia nini Sifuna. Wewe Gaucho unalipa kwa party ya ODM pesa ngapi? ODM Sifuna analipa. Gaucho unalipa ngapi? Wewe ni mtu failure. Ulishikwa na Raila mkono na ukaangushwa na bubu mwenye hajui kuongea. Bubu. Sasa mtu ameangushwa na bubu ana address mimi Nuru Okanga. Aje? Tangu lini mtu mwenye ameangushwa na bubu ana address mtu mwenye ako na akili? Mimi niko na certificate ya standard 8. Gaucho ile kitu atapata kwa maisha yake ni death certificate ya kukufa peke yake. Gaucho, wewe mimi nilikuambia kanyaga line nyingine. Mimi sio ligi yako. Kuna watu wa Europa, kuna watu wa Champions League, kuna watu wa UEFA, UE, na kuna watu wa vikombe ndogo ndogo. Gaucho ni mtu wa Europa. Hata si Europa, FA. Gaucho wewe enda ucheze FA huko chini. Mimi ni mtu wa Champions League. Uweze linganisha mimi na wewe. Na mimi niko very bright. Wewe si mtu bright. Wewe ni ugunzi, ugunzi ndio inakusumbua na ukateli. Siku hizi umeoa umbwa ndio unatembea nazo kwa kijiji, kwa fence. Watu wanaonyesha vitu za maana, wewe unaonyeshana chiwawa. Kwani hizo chiwawa ndio unakula usiku? Unazidinya. Onyeshana vitu za maana. Wacha kuonyeshana chiwawa. Kama umeoa chiwawa utuambie. Wacha upumbavu. Na mimi nakwambianga ukweli na hakuna mahali unaweza nipeleka. Ukiwa na kitu uliniambia unakuja kunipiga risasi, mara utanipea sumu kwa chakula. Kwani mimi tunashare na wewe bibi mmoja? Wewe tombana na hizo chiwawa zako, watu waunde familia. Wacha kuonyeshana chiwawa kwa fence. Na mimi sikubembelezi, kuwa mtu wa akili. Wacha siasa ya ukabila. Hii mambo yote inaendelea kwa social media, wakitusi Sifuna, wewe ndio unachangia. Ulisema ya kwamba ati mtatangaza Ruto, ati nyinyi Wajaluo na Wakikuyu muende Wajaluo na Waluya muende mngojee Wakikuyu Thika Road. Sisi Waluya tupiganangi. Na hiyo statement yenye ulitoa saa hii ungekuwa ndani. But haujashikwa kwa sababu wewe ni kibaraka ya serikali. Lakini ile siku serikali itakutumia ijue umeisha ladha, my friend. Unasemanga kunipiga risasi, unipee sumu. Wewe utapewa sumu yenye itakuua pole pole. Pole pole tu. Utapatikana tu kwa kisu na kwa kitu na hiyo matako yako kubwa yenye unakulwa nyuma, umeshakufa. Mimi sikulu nyuma. Mimi sikulu nyuma, nakwambia ukweli. Unachukia Babu Owino, lakini Babu Owino alikuokoa kama anataka kukudinya kwa matako na babu akakuokoa. Sasa hii unamdharau. Mimi si mjinga na nakwambia ukweli. Na mimi si mtu nakuja hivi hivi, una face tu hivi hivi. Nilikuambia ukitaka kubishana na mimi, wacha kusemanga ati tunakupangia. Kuja personal one on one. Mimi ni mtu wa upinzani, wewe ni mtu wa serikali. Watengeneze Kasarani ring. Tuende mazoezi, tukutane pale. Nikutoe ujinga na nikutoe makamasi. Na ninatembea na kisu. Nikikisha kukuchapa na kutairi. Ndio ujue mimi ni nani. Mimi si mtu mjinga hivi unaona. I'm wise man. Mimi ni mtu mwanaume Mluya. Nilitairiwa saa 2 na dakika 5. Wachanga upumbavu naingia kwa social media kutusi Waluya. Ujue Sifuna ametairiwa. Kimila ya Wabukusu kwanza ni kutairiwa. Wewe ulitairiwa mtoni gani? Unajua kutairiwa ni nini? Wewe hiyo sweta iko mbele. Nitakung'oa siku moja. Thank you very much.